Bongo Flava yetu sisi haiwezi kwenda sehemu. Sijawahi kuisikia.
Mm.
Nikiisikia labda ni klabu ya Wakenya. Yani ni klabu ambayo yani ile bwana vipi mzee wangu mambo anasemaje? Ah, mimi nimefungua hii hoteli. Yani ni klabu ambayo yani ni klabu ya mtu fulani, yani ambayo pia mnafahamiana.
Ah, okay.
Ah, nadhani kitu anachokifanya Diamond anapatia kwa sababu yeye anaenda na trend ya dunia. Na trend ya dunia ndio inafanya nyimbo zinakuwa zinachanganyika changanyika, hii inaingia huku inatokea huku. Ndio maana hata wa Nigeria tunawasikia leo. Wa Nigeria wana airport. Umeelewa?
Okay.
Kwa hiyo nyimbo mimi kiukweli ninayoisikia Komasava lazima ipigwe. Ambayo Komasava ni kuna msauzi na kuna ni trend ya mapiano. Yaani lazima ipigwe. Honestly pia si tunaona.
Yeah.
Maana nikisema naongea labda ni uongo. Ni labda na sisi wasanii tuwe okay, mapiano yako mengi na tunajitahidi kutoa nyingi, labda tutoe na watu wanao wa mapiano wenyewe. Ndio maana Diamond kila piano kitoa ambaye kamshirikisha mtu mwenye mapiano mwenyewe rasmi, I mean South Africa, lazima isogee mbali siku hadi siku. Kwa hiyo kama ni wewe kuongea tu na msanii wako kwamba bana, hizi 10,000 shika wewe, chochote utakachopata. Kama mimi sijawahi kusema eti namuomba pesa kwamba bana, oh, ushasainiwa hapo kwa Nandy tunafanyaje hapo?
Mm.
Umeelewa? Unatoa kwa moyo. Kuna wengine unaweza kuwa unatoa kwa moyo au unaweza ukasema kwamba bana, kwa mfano wewe umemtolea tolea nyimbo, umempeleka peleka studio, akatokea Diamond kwamba kuna msanii mmoja yuko Mbeya noma, kumbe sio msanii mmoja, ni msanii ambaye ana watu wake nyuma.
Yes.
Kwa sasa pale Simba akitaka kukuchukua ndio pale itabidi unamchukua na yeye bro wako ambaye anakupaga 5,000 5,000 zile.
Yes.
Mnaenda kwa Simba pale. Simba bana, mimi ndio nilikuwa namsimamia huyu. Kwa labda basi mimi unipe milioni 50, umchukue uendelee naye. Simba anatoa 50 pale, unarudi zako Mbeya. Au unasema bwana, mimi ndio nilikuwa namsimamia lakini hatudaiani, na unaandika chini. Kwa sababu mara nyingi inavyokuwa hata tulivyomchukua D Voice, nadhani kuna mtu pia alisema nilikuwa namdai D Voice na nani na nini.
Mm.
Kwa hiyo inatakiwa mkubaliane kabisa kwamba bro, mimi naenda zangu sehemu fulani. Unanidai? Sikudai. Tunadaiana, tudaiane. Mnaenda mnaandika vitu pale, basi mnauziana, unamuuza msanii wako pale, unakaa vizuri. Kwa hiyo mimi nashauri watu wa Mbeya, my investors wa invest kwa wasanii, wa invest kwa burudani. Sio tu wasanii wa muziki, wasanii wa kuigiza, wasanii wa ma DJ wanaopiga muziki. Mchukue DJ wako unayemwamini, kwa sababu kila mtu ana jicho lake. Wewe mwenyewe ukimwona kuna DJ ukimwona unasema huyu ni huyu hatari, the DJ haingii huyu.
Yes.
Yule pale yule, mwambie sikiliza, shika milioni kapange da. Wewe nenda da kapange. Alafu utaniambia ndani ya mwaka. Ndani ya mwaka kwa akamwambia bro, niko Wasafi sasa hivi napokea milioni na nusu. Umeelewa? Kwa hiyo tuje kufurahi. Yaani kikubwa ni kufurahi. Umeelewa? Sio kuja kuwapiga muziki kwa mwagia maji.
Yes.
Yaani kwanza nikiingia zangu pale labda saa 3 natoka saa 11. Yaani kwa sababu ni tour yangu hii. Sio kwamba bana lisali moja tu.
Mm.
Naingia zangu saa 3 pale, napiga muziki pale, kama labda nimemaliza saa 10 na nakaa tena 11, 12 yao. Umeelewa? Kwa hiyo kuna kuongea, kubadilishana namba za simu, kuongea biashara, kuongea nini, kama hivi tunavyoongea mimi na wewe, tunaweza tukaonana baadaye pale, tukaongea zaidi, nikiwa nashika namba ya nani, Babu Tale, utakuwa yani hivyo, yani connections, biashara na nini kila kitu.
Yes.
Kwa hiyo ni mapenzi, ni kusambaza upendo katika hii tour.
Okay. Yes, bana, mambo vipi? Hii inaitwa Dream Media, mimi naitwa Furaha ya Mtaa. Leo kwenye exclusive interview Dream Media tupo na ROMMYJONS au unaweza kumuita RJ the DJ, official DJ wa Diamond Platnumz. So leo tupo naye live kabisa kwenye exclusive interview hapa Dream Media. So mimi nina vitu vingi sana ambavyo natamani kuvijua kutoka kwa RJ the DJ. Tunajua kwamba ametoka kwenye World Wide Tour, RJ the DJ World Wide Tour. Sasa hivi amekuja na RJ the DJ Tanzania Tour na Green City Mbeya. Tumekuwa ni watu wa kwanza kabisa kutu bless up na hii tour ya kwake, na leo wiki hii ni wiki ambayo tunaanzia hapa Green City, alafu tutaelekea pia mikoa mingine. Yo, mimi nataka nimrudishe RJ the DJ kitambo sana. Ni mtu ambaye alianza kuchana alafu akawa mtangazaji, akabwaga vyote, akaamua kuwa DJ. Lakini kitu ambacho anakipenda zaidi kukifanya kuliko vitu vyote, kuliko kuchana, lakini pia kuliko kufanya muziki, anapenda zaidi kutangaza. Cha kushangaza ni kwamba hafanyi utangazaji, hakai kwenye kipaza, ila ni bonge moja la mtangazaji na anafanya u-DJ. So mimi nataka tuanzie hapo my brother, kwamba kwa nini wewe ni DJ na kuwa rapper, kwa nini unafanya kitu ambacho we mwenyewe haukipendi?
Mimi naweza kusema ni kijana ambaye natafuta, napambana.
Mm.
Lakini pia kwa sababu nipo kwenye entertainment muda mrefu, nimshukuru Mungu kwanza kwa vipaji vyote. Na Kipaji cha kutangaza, kipaji cha kupiga mziki, kipaji cha kuigiza, kipaji cha, yani nina vipaji vingi. Na ukiniambia nichague kipaji changu kimoja ili nikitumikie, kwa kweli siwezagi kuchagua. Lakini kwa sasa hivi sitoweza kutangaza. Sitoweza kutangaza kwa sababu nimeamini, ninavyoamini mimi kwa upande wangu, nikitangaza nitakuwa nimejifunga. Nitakuwa nimejifunga sehemu moja. Sitoweza kufanya vitu vyangu vingine ninavyovitaka kama kuigiza, kwenda nchi za nje kufanya shows tofauti. Lakini nikiwa DJ au nikiigiza nitaonyesha vitu vyangu. Kutangaza ni lazima ufanye kazi ofisini.
Yes.
Lazima uingie saa 2 asubuhi utoke saa 11. Hicho kitu hapana kwangu.
Ni kitu ambacho haukiwezi kabisa. Sawa, kuna kipindi fulani ambacho ulikuwa ni mkuu wa department ya muziki pale Wasafi FM na Wasafi TV, na moja kati ya vitu ambavyo tulikuwa hatuvioni na watu tulikuwa tunatarajia kuviona ni ngoma za wasanii wachanga ambao kutoka mikoani hivi huku. Kwa mfano kama huku kuna mdada anaitwa Mesa Melody, kuna kina G Love, kuna kina Helen, kuna kina Chimo Grand na wasanii wengine wengi ambao wanafanya muziki mzuri. Tulitarajia kuziona zile ngoma pale na ngoma nyingi hatuzioni. Msanii ambaye anapenya sana ni G Love kutokea home. So ni mahali gani ambapo wanakwama na wewe ukiwa kama mkuu wa department ya muziki?
Mimi ni sio nilikuwa.
Yes.
Bado ni bado kiongozi wa department ya music. Hapo kwa sababu uko Mbeya. Kwa hiyo maana umejivutia kamba upande wa Mbeya kwamba kwa nini hatuoni nyimbo za Mbeya za watu wachanga?
Yes. Yes, lakini lengo langu lilikuwa ni kubase kwa wasanii wote wa mikoani.
Najaribu kuendelea kuzungumzia kwamba Dar es Salaam kuna wasanii wachanga, Burundi kuna wasanii wachanga, wapi Kongo kuna wasanii wachanga, Mwanza kuna wasanii wachanga, umenielewa?
Yes.
Kikubwa ni wasanii wachanga kupambana, jitihada. Yani siwezi kusema eti hakuna nyimbo za wasanii wachanga pale. Mimi ndo naweka playlist, kuna playlist za watu ambao wanachipukia, kuna playlist, lakini lazima pia wasanii wachanga wajitume, jitihada, ubunifu, lazima utafikia tu malengo. Lakini ukisema hawatuchukui, watu ni wengi sana na kila mtu anakuwa anajituma kwa upande wake. Kuna wengine wanajituma zaidi, wanakuja hadi Dar es Salaam pale, wengine wanaishi Dar es Salaam lakini wanakuja kusema tulitokea Mwanza, ni baada ya kufanya vizuri Dar es Salaam ndo anasema alitokea Mbeya. Umenielewa?
Yes.
Lakini Rayvanny anaishi Dar es Salaam. Wakina hizo business wote, wasanii wengi walikuwa wanakaa Mbeya wamekuja Dar es Salaam. Yaani inategemea, unaweza ukasema kwamba mimi nataka niwe Mbeya peke yake na ukatobolea Mbeya. Sisi wenyewe tutakufuata Dar es Salaam kwa sababu Dar es Salaam pia ni mkoa tu kama mkoa wa Mbeya. Kwa hiyo wewe unataka wapi? Kama wewe unataka Dar es Salaam, mimi nakushauri funga mizigo nenda Dar es Salaam. Kama unataka Uingereza, funga mizigo nenda Uingereza. Kama yani unalitaka soko gani? Lakini ukisema Rommy tumsubirie Rommy pale ataipiga nyimbo, pale ni Tanzania nzima bro, ni Afrika nzima. Yaani ukisema upige nyimbo za watu underground basi pale itakuwa ni video, yani ni mziki kuanzia asubuhi, mchana, jioni, ni mziki ambao watu wanachipukia. Lakini wewe ukisema ujitume uje pale umshirikishe huyu, umshirikishe huyu, ufanye hivi, yani ujitume kwa namna moja ama nyingine. Usiseme tu kwamba nyimbo hawapigi kabisa. Nyimbo hawapigi, tafuta mtu, ongea naye, mtumie nyimbo, mtumie nini, tuma nini, yani jitafute.
Hivi ni moja kati ya vitu ambavyo vinadhihirisha kwamba RJ the DJ ni DJ mkubwa na ni DJ mwenye mafanikio zaidi. Kuna vijana huku chini ambao wanachipukia, ni ma DJ pia, ni wadogo kabisa, wengine wanajifunza. Na kwa mfano kama Mbeya, kuna DJ Super, kuna DJ mmoja anaitwa DJ Cruz, afu kuna DJ mmoja anaitwa DJ Van Craze, kuna kina DJ King na wengine wengi ambao wanafanya vizuri sana. Sasa wengi wanatamani kufika level za RJ the DJ alizofikia. By the way, mpaka sasa hivi wengine bado hawajazifikia hizo level. Inawezekana kuna mahali ambapo wanapakosea na panawafanya wasiweze kufikia level ulizopo. Kipi ambacho wanakosea na kinashindwa, hiki kitu wakishakikosea hawawezi wakafikia pale ambapo RJ the DJ yupo?
Mimi kizuri kwamba pia nimetokea mtaani. Nimetokea mtaani kwenye maisha duni na nini. Naelewa kwamba usipokuwa na 10,000 ya kutoka hapa kwenda sehemu fulani, yani wewe huwezi kufanya aina yoyote. Yani usipokuwa na 2,000 au ukiwa na 2,000 umeme kwenye nyumba ya kupanga au yani kuna namna ambayo ukiwa hauna kipato cha chini kinakufanya kinakurudisha nyuma. Lakini kikubwa ambacho mimi naweza kuwashauri wao, wanatakiwa waangalie wanataka kufanyaje. Wanataka okay, wanataka labda unakaa Mbeya lakini unakaa Mbeya vijijini, unataka kufika Mbeya mjini, kwa hiyo upambane uje Mbeya mjini. Ukishakuja Mbeya mjini wewe unaangalia kwa namna yoyote kwamba bwana mimi pale Mbeya pazuri lazima nipige ngoma. Yaani pale Mbeya pazuri mimi lazima nitapiga bure, nitapiga. Yaani kwamba yes anajiamini DJ mkali.
Atafute namna yoyote kuingia pale kwamba bana mimi nitakuwa napigaga bure hapa kuanzia saa 10 jioni hapa. Saa 10 jioni mpaka 12 au 10 jioni mpaka saa 6 usiku nitakuwa napiga bure mpaka ratiba zenu zikianza. Kwa kipindi anapiga bure pale kwanza hiyo saa 10 jioni bro. Bosi atakuwa anakuja kumuulizia, hivi yule kijana anaopigaga pale ni nani? Watasema ah, yule kijana anapigaga tu pale, anakujaga na laptop yake, anakuja. Yaani bosi lazima siku atauliza huyu ni nani. Ataambiwa bana, hivi mnamwekaga kwenye payroll?
Okay.
Watasema hatujawahi kumweka na anakujaga na nauli yake. Hebu mwiteni. Bosi atamuita, atampa mkataba, sasa hapa ndio utaanzia hapo. Kuna namna lazima ufanye kwamba bwana mimi sasa da mimi ni DJ, nataka nikapambanie Tanzania au nataka nikapambanie Dar es Salaam. Na lazima uanze na sijui wewe target yako, kila mtu ana target yake. Kwamba bwana mimi nataka wilayani, kitongoji nini, au nataka bwana mimi nataka niende Dar. Utakuja Dar pale, utaangalia kuna fanya bwana nianze kwanza kutafuta kazi kwanza au nisitafute kazi niende tu straight kwamba RJ the DJ, mimi ni DJ, sijui, lakini mimi bwana ninavyojiona mimi nikionekana hivi kwenye TV ni noma. Yaani mimi muonekano wangu najiamini, muonekano ni noma, ila mimi sijui DJ. Nikamwambia bwana DJ, mwangalie huyu, mwangalie huyu, jifunze hapa, jifunze hapa, ingia huku. Fanya hivi, fanya hivi, kuna sehemu hizi hapa za kupiga bure, kuna sehemu za kupiga kuomba, kuna sehemu. Yaani wewe unajua kabisa mimi Kidlax unamfahamu, right? Kidlax mimi kaniomba, mimi Kidlax alikuwa ananitafuta mpenzi wake mama mtoto wake ananitafuta, kuna mwanangu sijui kuna mpenzi wangu.
Yes, nafahamu vizuri sana.
Hivyo, naomba amsikilize, naomba mpe hata nafasi. Umeelewa? Kampa nafasi huyo hapo sasa hivi. Wapo ma DJ kibao wasafi pale. Wengi wanakuja bwana bro, mimi naomba hata niwe napiga tu bure pale. Kuna session pale, mtu kama yuko Mbeya anajiamini aje, mimi nitampa. Anapiga tu pale. Swala la payroll naweza nikasema hakuna payroll kwa sababu tayari tuna ma DJ zaidi ya 10. Lakini nafasi ya mimi naweza nikamsaidia kama kiongozi wa muziki akawa anapiga labda kila Jumamosi saa 8 mpaka saa 10. Simba siku atamsikia atasema bwana kuna yule kijana anapiga saa 10 namsikia yule. Vipi yule? Nitasema bwana yule ndugu yangu yule anajitumiaga mwenyewe, anajilipia nauli, anajilipia kila kitu na akatoka Mbeya. Simba atasema basi apewe kazi. Kwa lazima useme unataka kwenda wapi. Yaani ndio kitu ambacho sisi, yani hata wewe ni mtangazaji lakini lazima useme kwamba bwana mimi nafia Mbeya au nataka nikafie Dar.
Okay.
Ukishamaliza hapo sasa kwamba naenda kufia BBC. Kwa unajua kabisa Mbeya nitafanya miaka 2, mwaka wa 3 nitatafuta namna niende BBC. Lakini ukiwa haujui unaenda wapi, itabidi tu chill tu hapo.
Tutulie tu, tule pozi fulani hivi.
Sasa tuna fresh tu.
Kabla haujadondoka Green City, RJ the DJ uliposti kwenye Instagram yako kwamba wanangu Mbeya bana, tukutane airport. Na jana bana, kwa kweli mapokezi yamekuwa ni makubwa, barabara yani kama mtu fulani hivi akafunga barabara.
Yeah. Kabisa.
Hii inakupa picha gani brother?
Bwana inanifanya kwanza nizidi kuzidisha mapenzi. Yaani mimi nina mapenzi na kwa mimi ninavyoona kwenye Instagram yangu napendwa na watu wengi. Lakini ninavyozidi kuwa nawafuata nazidi kuona napendwa zaidi. Umenielewa sijui? Yaani ninavyoona pale comment nini Instagram DM watu wanavyokuja, kaka wewe ni mpole, tunapenda sijui ulivyo, tunapenda kipaji chako, tunapenda nini.
Nakuelewa vizuri.
Na nikisema bwana Mbeya nakuja, naomba watu waje, wajue watu wanakuja kweli. Kwa naona this is love. Yaani naona mapenzi haya ndio mapenzi ambayo mimi nastahili kupewa. Umenielewa? Kwa na mimi nafarijika na nini. Pia inakupa motisha wa kufanya kazi zaidi, lakini mapenzi zaidi, yani kuonesha mapenzi zaidi. Ndio maana nasema kama nikifanya event kama ni leo, siwezi kusema huyu asiingie, huyu aingie. Wanaingia watu wote, wengine wanakuja, tunakaa VIP, tunapiga picha, tunapiga story. Yaani ni mtu ambaye tunazungumza. Ili hata nikiondoka useme kwamba yule mwanangu nilikuwa namtegemea ndio huyu amekuja.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Tour ambayo tumekuja nayo sasa hivi ni tour ambayo nimetoka kusema kwamba haijaanza sasa hivi, tumemaliza tour ya dunia nzima, alafu ndo tukaja na tour ya Tanzania. Sisi, mimi tu au sisi tu, wewe umetoka Dar es Salaam umekuja Mbeya, sisi tupo Mbeya, tunafanya kazi Mbeya always, muda wote, siku 7 za wiki, lakini hata tour tu za kufanya tour za wilaya sometime tunashindwa. Wapi ambapo tunakwama? Alafu RJ the DJ umetoka Dar unakuja kupiga tour Mbeya na inaitika.
Amna. Unajua nimekuja kuwaza kitu kimoja. Unatakiwa ufanye kitu mwenyewe. Ukimwambia bosi, najua kama hii Dream FM inatakiwa tuingie kila mkoa hii kujitangaza. Bosi anaweza kaa nayo hiyo idea lakini budget hana. Akakuona unaongea sana.
Sinianzie pale pale.
Anza mwanzo.
Yes, RJ wewe umekuwa ni moja kati ya Watanzania ambao au yani watu maarufu kutoka Tanzania ambao wameizunguka dunia kwa asilimia kubwa sana. Inawezekana wewe ukawa hujioni, lakini sisi tunaona hivyo. Muziki wa Tanzania Namna ambavyo unapenya duniani, kwa sababu hapa kuna wasanii ambao tunaona kwamba ni wakubwa sana, lakini wewe unavyoenda nje kuna namna ambavyo una experience unaona kwamba yes, yani kuna msanii fulani Bongo anaonekana mkubwa sana, lakini mbona huku hata nikipiga ngoma yake havibe. Ni ngoma za aina gani ambazo wasanii wa Tanzania wakizifanya zina uwezo wa kupenya popote duniani?
Kiukweli bwana, kitu ambacho mimi yani Bongo Flava yetu sisi haiwezi kwenda sehemu. Sijawahi kuisikia. Nikiisikia labda ni klabu ya Wakenya. Yani ni klabu ambayo yani ile bwana vipi mzee wangu mambo yanasemaje? Mimi nimefungua hii hoteli. Yani ni klabu ambayo yani ni klabu ya mtu fulani, yani ambayo pia mnafahamiana.
Okay.
Nadhani kitu anachokifanya Diamond anapatia kwa sababu yeye anaenda na trend ya dunia. Na trend ya dunia ndio inafanya nyimbo zinakuwa zinachanganyika changanyika, hii inaingia huku inatokea huku. Ndio maana hata wa Nigeria tunawasikia leo. Wa Nigeria wao wana watu fulani, lakini nao pia wanafuata nyimbo zinapoenda. Sema tu kwa sababu mimi sinashindwa kuelewa sisi tuna matatizo gani, tunakuwa yani sielewi. Lakini Nigeria pia wana nyimbo zao za culture, lakini hatujawahi kuzisikia nyimbo zao za kitamaduni zile na nini. Kwa hiyo sisi tukisema eti Bongo Flava ndio nyimbo ambazo hiyo haiwezekani. Ndio maana hata ukisikia nyimbo za Asake kuna mapiano, ukisikia nyimbo sijui ya Burna Boy kuna hip hop mbule, kuna R&B, kwa sababu wamefuata nyimbo za Wamarekani. Lazima itatengenezwa R&B fulani ya uongo na nini ili yani hata ukisikia nyimbo fulani unajua kabisa hii mbona kama R&B soy, lakini ndio unaisikiliza. Lakini ungesema wakina Burna Boy atupigie nyimbo zao zile za kitamaduni, sisi yani zisingefika hata airport. Unaelewa?
Okay.
Kwa hiyo nyimbo mimi kiukweli ninayoisikia Komasava lazima ipigwe, ambayo Komasava ni kuna msauzi na kuna ni trend ya mapiano, yani lazima ipigwe. Honestly pia si tunaona maki nikisema naongea labda ni uongo, ni yani ni labda na sisi wasanii tuwe okay, mapiano yako mengi na tunajitahidi kutoa nyingi, labda tutoe na watu wanao wa mapiano wenyewe.
Yeah.
Ndio maana Diamond kila piano kitoa ambaye kamshirikisha mtu mwenye mapiano mwenyewe rasmi, I mean South Africa, lazima isogee mbali. Labda pia ujaribu kuinvestia kwamba bana, kama nina kipato au kama una management unaongeza na hela kidogo, ma promotion nini, nyimbo inaenda mbele.
Umesema wakati tunapiga story on air, umesema kwamba unakuja na kitu ambacho kinakuja kuwasimamia wasanii kama ulikuwa unasimamia before kwa, na ulikuwa na moja kati ya mtu ambaye amepita kwenye mikono yako ni Gigy Money, si ndio? Na ukasema kwamba ulikuwa unasimamia bila kipato. Hii ipo almost, sijajua kwa Dar es Salaam kwa sababu kule wanajua biashara ya muziki, lakini kwa mikoani ipo. Kuna mameneja wengi sana ambao anamsimamia tu msanii na hana uwezo wa kumwekezea, na watu wengi pia wa mikoani hawana jicho la kwamba muziki ni mmoja kati ya biashara ambazo zinaweza zikawaingizia pesa nyingi. Wewe ukipata nafasi ya kuzungumza na hawa watu ambao wanapatikana Mbeya, kwa sababu kuna matajiri wengi ambao wanaweza wakainvest kwenye wasanii na wasanii wakabasi na wakapata hela pia, nini ambacho unaweza ukazungumza nao, kwa sababu inaonekana kwamba wengi hawaamini katika kuinvest kwenye biashara ya muziki?
Unajua kila biashara inavyozidi kukua ndo watu inaleta uaminifu.
Yes.
Sisi wenyewe biashara yetu ya muziki ilikuwa ni yani mtu ukiwasikia anaimba unaona ni muuni, lakini imeenda sasa hivi watu wanamwangalia Diamond, ana Rolls Royce, ana manini, ana maredio, kwa tunaona muziki DJ hivyo hivyo, naweza kama ndio DJ wa kwanza kuonesha watu kwamba tunaweza tukaenda Marekani, tunaweza tukafanya tour, naweza nikafungua kampuni, kwa watu wote wakaanza kuamini ma DJ sasa. Kiasi cha kwamba ukienda kukopa hela ukasema mimi ni DJ nataka niende zangu Ufaransa kufanya tour, nahitaji milioni 50, nikirudi nitarejesha, watu wanakuambia siku, siku hadi siku. Kwa hiyo kama ni wewe kuongea tu na msanii wako kwamba bana, hizi 10,000 shika, wewe chochote utakachopata. Kama mimi sijawahi kusema eti namuomba pesa kwamba bana, oh ushasainiwa hapo kwa Nandy tunafanyaje hapo? Umeelewa? Unatoa kwa moyo. Kuna wengine unaweza kuwa unatoa kwa moyo au unaweza ukasema kwamba bana, kwa mfano wewe umemtolea tolea nyimbo, umempeleka peleka studio, akatokea Diamond kwamba kuna msanii mmoja yuko Mbeya noma, kumbe sio msanii mmoja, ni msanii ambaye ana watu wake nyuma.
Yes.
Kwa sasa pale Simba akitaka kukuchukua ndio pale itabidi unamchukua na yeye bro wako ambaye anakupaga 5,000 5,000 zile.
Yes.
Mnaenda kwa Simba pale. Simba bana, mimi ndio nilikuwa namsimamia huyu. Kwa labda basi mimi unipe milioni 50, umchukue uendelee naye. Simba anatoa 50 pale, unarudi zako Mbeya. Au unasema bwana, mimi ndio nilikuwa namsimamia lakini hatudaiani, na unaandika chini. Kwa sababu mara nyingi inavyokuwa hata tulivyomchukua D-Voice, nadhani kuna mtu pia alisema nilikuwa namdai D-Voice na nani na nini. Kwa hiyo inatakiwa mkubaliane kabisa kwamba bro, mimi naenda zangu sehemu fulani. Unanidai? Sikudai. Tunadaiana, tudaiane. Mnaenda mnaandika vitu pale, Basi mnauziana, unamuuza msanii wako pale, unakaa vizuri. Kwa hiyo mimi nashauri watu wa Mbeya, my investors wa invest kwa wasanii, wa invest kwa burudani. Sio tu wasanii wa muziki, wasanii wa kuigiza, wasanii wa ma DJ wanaopiga muziki. Mchukue DJ wako unayemwamini, kwa sababu kila mtu ana jicho lake. Wewe mwenyewe ukimwona kuna DJ ukimwona unasema huyu ni huyu hatari, the DJ haingii huyu.
Yes.
Yule pale yule, mwambie sikiliza, shika milioni kapange da. Wewe nenda da kapange. Alafu utaniambia ndani ya mwaka. Ndani ya mwaka kwa akamwambia bro, niko Wasafi sasa hivi napokea milioni na nusu. Umeelewa?
Yes.
That's it.
Okay, sawa. Tumalize brother. Tumeizunguka dunia kwa ukubwa sana na mapokezi ya huko duniani yamekuwa ni makubwa sana. So tumerudi sasa Tanzania. Zungumza neno lako moja kwa watu ambao wanatarajia sasa kuhudhuria tour zako zote ambazo utazifanya kwa hii Tanzania.
Mimi bwana ni mtu ambaye natoa connections na watu wanaonijua wanaona kabisa nawasaidia, kama sio kipesa basi hata kimawazo, hali na mali. Kwa hiyo tuje kufurahi, yani kikubwa ni kufurahi, umeelewa? Sio kuja kuwapiga mziki kwa kumwagia maji.
Yes.
Yani kwanza nikiingia zangu pale labda saa 3 natoka saa 11, yani kwa sababu ni tour yangu hii. Sio kwamba bwana lisali moja tu, Naingia zangu saa 3 pale, napiga mziki pale, kama labda nimemaliza saa 10 na nakaa tena 11, 12 yao, umeelewa? Kwa hiyo kuna kuongea, kubadilishana namba za simu, kuongea biashara, kuongea nini, kama hivi tunavyoongea mimi na wewe, tunaweza tukaonana baadaye pale, tukaongea zaidi, nikiwa nashika namba ya nani, Babu Tale, utakuwa yani hivyo, yani connections, biashara na nini kila kitu.
Yes.
Kwa hiyo ni mapenzi, ni kusambaza upendo katika hii tour.
Okay. E bana, hii ni tour ya RJ the DJ inaitwa RJ the DJ Tanzania Tour Green City, tunaifungua kwenye maganda yake kabisa, na hivi ndivyo ambavyo tunamaliza naye exclusive interview hapa Dream Media. Amehusika kupitia Dream FM, lakini pia amehusika kupitia Dream Media. Mimi naitwa Furaha ya Mtaa, mshamba na tabia zangu. Oh, usisahau kusubscribe, lakini pia turn on notification ili uendelee kupata update nyingi zaidi. Ciao.